Chama cha wamiliki wa trela zinazoelekea katika taifa la Sudan Kusini kinahofia usalama madereva baada ya misururu ya mashambulizi kutokea. Madereva wawili kutoka Kenya wameripotiwa kutoweka na wengine kupigwa risasi, huku madereva wengine kutoka Uganda wakisemekana kuuawa usiku wa kuamkia Jumamosi.
Happening is really, really an issue the government can tackle. And it's quite devastating to hear every time that a driver is dying in a dubious circumstances. Napeana hesabu kamili, tumepoteza madereva 13 kufikia jana.
Inasikitisha sana kusikia ulikuwa na mwenzako wiki hiyo hiyo, siku ya pili yako unasikia huyo mtu amefariki. Kusema kweli, hii kitu inahuzunisha. Kama saa hii tukiongea hivi, katika wale madereva wenye mmoja mpigwa risasi anaitwa Vincent, nilikuwa na yeye mimi, hata tukisafiri tumeenda na yeye nikamwacha kule.
So sisi tunaiomba serikali pamoja na East African Community waangalie haya mambo katika misingi ya kibinadamu, na hata kama ni biashara itakayofanywa, hii biashara ifanyike katika misingi ya kuheshimu haki za kibinadamu. Sisi madereva hivi karibuni tutachukua uamuzi ambao hautakuwa mzuri kwa serikali za East Africa, maana hakuna dereva kutoka Tanzania, hakuna dereva kutoka Uganda na hakuna dereva kutoka Kenya ama Rwanda atakayepeleka mizigo Southern Sudan mpaka amani ya madereva tutakapohakikisha.